Nasema Plan of Salvation in Revelation 10. The Plan of Salvation in Revelation 10. Ama kwa Kiswahili unaweza kuiwekaje? Njia ama mpango wa wokovu ndani ya kitabu cha Ufunuo 10. Hilo ndilo somo letu la leo. Tunaangalia ulimwengu unapoangalia hivi sasa, ni dhahiri kwamba umechafuka, umeharibika, hususan masuala ya kidini. Ni kama hakuna ile dini ambayo wengi wanaamini kwamba ndiyo njia. Wengi husema kwa msemo kwamba dini haijalishi, kuingia mbinguni ni roho ya mtu na uishia hapo. Sasa hawataki kujua, unapomwonyesha ukweli huko namna hii, yeye husema hapana bana, dini ni roho ya mtu. Kama una roho safi haya, kama huna roho safi wewe unapotea. Lakini siamini kwamba Mwenyezi Mungu hana njia mwafaka, hana nuru ambayo aliiweka wa kwamba watu wakaweze kuishika, isipokuwa tu ni mbinu ya shetani ya kudanganya ulimwengu, kwa sababu ule ukweli umefichwa katika mambo ambayo si ya ukweli, ambayo yanafunika ule ukweli hauonekani. Kwa hivyo leo nataka tuangalie ukombozi huo wa mwanadamu kupitia kwa ile njia sawa ambayo inapatikana katika kitabu cha Ufunuo 10. Kueleweka hili si rahisi, inahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo nataka kwa wale ambao mtaweza sawa, kwa wale hawataweza, wacha mimi nipige magoti tukaweze kumwalika Roho wa Mwenyezi Mungu atuongoze katika somo hili la leo. Tunaomba. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru. Tunakushukuru na kwa ajili ya kwamba ulituleta katika zizi hili ambalo umetuteua makusudi ili tukaweze kuwa nuru kwa wengine. Wengi hupotea, lakini kwa Roho wako naamini utaenda kututumia siku ya leo tukaweze kuona nuru yako ili tukaweze kuifuata kweli na kuwavuta wengi katika kundi moja ambalo Mungu umekusudia, ili sote tukaweze kuandaliwa. Mwovu shetani asijiinue katika mahali hapa na kuteka mawazo yetu, lakini Roho wako akaweze kutawala na kutufungua macho yetu ya kiroho pamoja na masikio yetu ya kiroho, tukaweze kuandamana nawe hata mwisho. Kupitia jina la Yesu tumeomba na kuamini. Kitabu ni cha Ufunuo 10 mstari ni wa kwanza kuendelea, ndilo somo la leo. Lakini kabla hapo nataka nikuelezee kitu. The plan of salvation. Kwa nini kuwe na ukombozi? Kuna kitu gani ambacho kinasababisha kwamba tukaweze kuwa na ukombozi? Ni ile swali ambalo tunajiuliza. Mwovu shetani, kabla hajaitwa shetani kule mbinguni, naenda kwa upesi, kwa hivyo kufuatana nami kwa upesi ule ule, weka mawazo kamili. Mwovu shetani kabla hajakuwa shetani kule mbinguni alikuwa mtu mzuri, lakini akaingiwa na kitu ya kwamba anaweza kuzidi kuwa mzuri bila kutii sheria ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akatamani kwamba ikaweze kuwa ndio mfumo huo, watu wakaweze kuishi vizuri kule mbinguni pasipokuwa na sheria. Kwa hivyo akaazimia kwamba utawala ukaweze kwenda namna hiyo, lakini Mungu tayari alikuwa ashauona njia vile shetani atakavyofuata. Akifuata hiyo that system of government, bila shaka italeta chaos, haitakuwa vile anavyodhania yeye. Kwa hivyo akamuonya kupitia kwa malaika zake, akamwambia basi mwambieni huyu ya kwamba hiyo analofikiria akilifuata hilo utakuwa na taabu bure. Lakini akaona hapana, inawezekana, inawezekana. Kama wewe unaona huwezi kwamba tukaweze kuishi na uzuri tulio nao bila sheria, basi mimi nitakuwa kiongozi, nichukue nafasi yako ili nikaweze kutawala watu ulimwengu bila mbingu bila kwamba kutakuwa na sheria. Katika azimio lile akakanywa, akakanywa, lakini akaona hapana, haiwezekani, lazima niendelee na mpango huo. Mwisho wake akaanza kushawishi watu, akashawishi, akashawishi. Tazama hivi, hangeweza kuwashawishi ya kwamba mimi nataka kuwa muovu, kwa sababu hapo hangepata mtu, kule ni kutakatifu. Alichoshawishi ni kwamba nataka kuwa mzuri, yani nataka kufanana na aliye juu. Kufanana na aliye juu, kwani yuko namna gani? Bila shaka ni mzuri kabisa. Nataka kufanana na aliye juu pasipokuwa na sheria. Kwa hivyo akawashawishi kwamba kutaendelea kuwa na ule uzuri. Watu wakakusanyika polepole, malaika hadi theluthi nzima ya malaika. Kwa hivyo akawapoteza wengi, akaanza pale. Mwenyezi Mungu akatuma ujumbe kwamba hapo unapokwenda basi ni balaa, unaingia katika Shimo, shimo, lakini hakuamini. Mwisho wake malaika wakamwambia kwamba umeanguka wewe shetani. Kama unapiga akili yako vizuri utagundua kwamba kuna malaika wawili hapo tayari washazungumziwa. Wa kwanza amemwanya kwamba wewe mtumikie Mwenyezi Mungu, hichi unachokifanya kwamba unajiinua ni makosa. Malaika wa kwanza. Malaika wa pili amemwambia wewe umeanguka. Sijui kama tunapatana.
Mm.
Wale wanafuata unabii bila shaka washaona ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili tayari, tunaendelea sawa?
Mm.
Tuko pamoja. Akamkanya kwamba umeanguka wewe, ndani ya moyo wako umeanguka, lakini akasisitiza mpaka ikabidi sasa Mwenyezi Mungu akasema atakaye ambatana na huyu mwovu shetani ataanguka pamoja naye. Malaika watatu anamwambia mtu yoyote akijiunga na huyu basi huyu ameanguka. Si ujumbe wa malaika watatu unaenda namna hiyo?
Eh.
Sijui kama tunaelewana.
Kabisa.
Ujumbe wa malaika watatu unasemaje?
Mm.
Mtu yoyote
Akimsujudia ule mnyama.
hiyo ndio ndani ya Ufunuo 14 mstari nafikiri bila shaka kuanzia wangapi, wa 6 hadi 12, si ndio? Ukiteremka pale utaona ujumbe huo unafafanua. Najaribu kufafanua ndani ya kipindi kile kabla uasi haujazidi na kuja ulimwenguni. Ikafikia kwamba sasa wakachora line na vita vikafanyika kule mbinguni, mwovu shetani akatupwa duniani. Na alipotupwa duniani mwanadamu alikuwa bado hajaumbwa, akatupwa na Mwenyezi Mungu akasema lazima kuwe na mhukumu kati ya sisi na hawa. Akamuumba mwanadamu ambaye hakuwepo palipokuwa na vita, akamuumba ili akaweze kuja kuhukumu baina ya Mwenyezi Mungu na mwanadamu. Shetani akaona hapa ndio mbinu ya kucheza na mwanadamu, nimteke huyu judge ili akaweze kuwa upande wangu na hukumu nikaweze kushinda. Akaingia katika kumtawala Hawa mawazo, na finally akafanikiwa. Lakini Mwenyezi Mungu akaleta ukombozi kumkomboa huyu ambaye alikuwa awe hakimu na amepotezwa na mwovu shetani. Nani ananielewa kufikia hapo? Kwa hivyo mwanadamu anaumbwa kwa sababu gani?
Ndio Mungu.
Akaweze kuwa nani? Kuwa hakimu. Alafu shetani hata wewe ingekuwa ni wewe umepata nafasi ya kuongea the judge kando, unafanya nini? Si unamhonga na mastori ishi. Kwa hivyo mwanadamu akawa amehongwa, lakini Yesu Kristo akasema lazima tena nimweke huru huyu yule ambaye amepewa kakitu, lazima nimweke huru. Kwa hivyo nitalipa lile deni ambalo shetani amelifanya kwa gharama kubwa sana, nikaweze kumkomboa. Basi Yesu akajitoa akaja ulimwenguni kwa ajili ya kunikomboa mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante. Sasa tukawekwa tena huru, hatujapewa kakitu kukaweka mfukoni, bali Mwenyezi Mungu ashalipa lile deni. Sasa tuko huru kwa ajili ya kwamba tuko tayari tukaweze kuwa mahakimu siku ile ya mwisho. Tunaendelea, tunatembea katika kitabu vingi hapo nimepita pita nikienda kwa upesi nikiwa naelekea kwa kitabu cha Ufunuo 10. Najaribu kuweka msingi ili sote tukaweze kuandamana tukiwa pamoja. Baada ya kwamba Yesu Kristo sasa amekuja ulimwenguni na amemkomboa mwanadamu, shetani hakuacha hapo akasema ati sasa story imeisha. No, aliendelea kufanya vita na wale watakatifu ili bado akaweze kuangamiza ule mpango wa Yesu Kristo. Akaingilia kati. Katika kuingilia kati akaona mbinu ya kufanya ni kwamba nikaweze kuwaua wale wote ambao wanafuatana na mpango wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nikiwaangamiza wale watiifu nitakuwa niko huru kutawala tena ulimwengu katika giza ambalo watakuwa hawajielewi na mpango wa Mwenyezi Mungu hautaendelea. Akaingilia. The first century tunaona kwamba akina Stefano wakauliwa. Watu wengi tunajua kwamba hata wale mitume waliuliwa hali mbaya mbaya zisizostahili, akawaua, akawaua, akawaua. Lakini kitu kimoja ambacho kinanifurahisha zaidi, alivyozidi kuua mmoja, wanachipuka kama 20 wanafuata neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ile seed ikaendelea kugrow, inapanuka, inapanuka, inapanuka kwa kiwango kikubwa. Akaona la hasha, sasa mbinu ya kufanya sio tena kuachilia kuwaua, maanake nikiua wanaongezeka, itabidi niingize uongo ndani ya ile wanachokiamini, alafu nikaweze kuwa nimefaulu. Sasa kama wanaamini kitu ambacho sicho, si nishafaulu? Hai, akaingiza formula katika hali ile ya kuwa persecute. Wengi walitamani kwamba itafika siku gani tukaweze kuabudu tukiwa huru, itafika wakati gani tukaweze kuepuka kujificha ili kufanya ibada.
Kwa hivyo wakatamani, na shetani na akatumia advantage ile na kuwaletea kiongozi ambaye alijifanya amekuwa converted katika dini ya Ukristo ili akaweze kuleta ule ushawishi wa kuwafunika kwamba awa protect na kusiwe tena na vita, ili akaweze kupata nafasi sasa ya kupenyeza urongo baada ya kwamba wakijiona kwamba wako relaxed, hakuna vita, hakuna nini, hakuna taabu. Kwa hivyo tunaona pale mfalme anayefahamika kama Constantine. Wengi wanashalisikia hilo jina, pengine hawajafuatilia historia tu kidogo tu, lakini wanafahamu hilo jina. Si ni wengi sana mnalijua hilo jina? Asante. Kwa hivyo mfalme Constantine mwaka wa 313 akakuwa converted pale na akaanza kuingia katika dini ya Ukristo. Lakini alichokifanya sio kwamba aliingia katika dini ya Ukristo ya ukweli, ni kama alipata nafasi ya kupenyeza sasa uongo ndani yake. Kwa hivyo ikaundwa, kwa vile alikuwa mkuu wa serikali, ikaundwa dini ya serikali. Ikaundwa dini ya serikali. Kama tuseme hivi leo hii kuundwe dini ya Jubilee. Hiyo dini itakuwa ina uongozi gani?
Jubilee,
Wa kidini pamoja na nini?
siasa,
Wa kisiasa pale ndani. Kwa hivyo ikatembea namna ile, ikaundwa dini ambayo iko namna ile. Wakati ule ulikuwa utawala ni utawala wa watu gani? Manake tunafahamu kipindi cha Yesu Kristo ilikuwa ni utawala wa watu fulani unaendelea. Ni watu gani walikuwa katika uongozi wakati ule?
Warumi, Warumi.
Ni watu gani? Warumi. Asante. Tunatembea pamoja. Naenda kwa upesi, sitazidisha dakika zile 45. Ni mtunza wakati mzuri. Kwa hivyo Warumi walikuwa bado wanaendelea kuongoza. Kwa hivyo kukaundwa kanisa la Kirumi. Tunaelewana kufikia hapo? Kukaundwa kanisa la Kirumi likaweze kuwa ndilo kanisa ambalo linaongoza. Sio kwamba ndilo kanisa linalofuata maagizo ya Mwenyezi Mungu, lakini ni kanisa ambalo ni la kiserikali ambalo linaongoza. Ikaenda namna ile, lakini kufika mwaka wa sasa, hapo ndo tunaendelea vizuri na historia. Kufika mwaka wa 538 AD, mwaka wa 538 AD, kiongozi anayeitwa kama Justinian akapeana mamlaka sasa kwa ile kanisa likaweze kuwa ndilo serikali kabisa. Sio kwamba ni kanisa peke yake, lakini linatawala, linatunga sheria, linaokota kila kama ni ushuru, hilo ndio nini? Ndio serikali mwaka ule. Na exactly miaka 1260 exact baada ya mwaka ule tukafikia mwaka ambao kukakoma ule uongozi ule. Hiyo ni Danieli ngapi? 7 ngapi? Kama unaambatana nami, naamini nazungumza na Waadventista ambao ni wasomi wa Biblia. Nataka tuende chapchapu ili tukaweze kupata kile kitu ambacho tunakusudia ndani ya Ufunuo 10. Hiyo ni Danieli 7 ngapi? Nafikiri kama si 8. Hebu tusome Danieli 7:8 ili tukaweze kuelewa hii mada vizuri kabisa. Kwa hivyo tunaona kipindi ambacho utawala ule wa serikali ya kidini ama dini ya kiserikali inatawala kwa miaka 1260. Danieli 7 mstari nafikiri ni wa 8 kama sijakosea.
Inasema hivi: na nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Ikazuka.
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Asante. Asante.
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee.
Aya, umefika 9 na kusikia umefika 9.
Na
Tafadhali, ilikuwa ndio nataka hiyo 8 peke yake. Tunaona kwamba symbol ama ishara ile inaongoza inaonyesha kwamba hapa tunazungumzia kanisa lile ambalo lilichipuka kama utawala, linaidhinishwa kama pembe ndogo ambayo inachipuka na inatawala baada ime pluck mataifa matatu. Sitaki kuzungumzia hiyo historia, nilikuwa nataka tupate ile verse inayozungumzia kuhusu miaka 1260, lakini nafikiri utaitafuta. Haikuwa mada yangu, ilikuwa ni kama nyongeza ya kile kitu. Asante. Baada ya kwamba Ulimwengu sasa umetawaliwa na dini ya serikali ama serikali ya uongozi wa dini. Sitaki kuitaja kwa maana naamini yote tayari mshashikanisha kinachoendelea hapa. Tunaona sasa ya kwamba Mwenyezi Mungu alitamani sana na akafanya mpango ya kwamba ulimwengu ule ambao ulikuwa ndani ya lile giza la utawala wa kidini ambayo haiendi sawasawa na mapenzi yake, alitamani sana ya kwamba watu hawa wakaweze kurejea katika nuru ya kweli. Alitamani sana kuona kwamba ule utawala unaisha ili watu wakaweze kuona tena nuru ya kweli na kuifuata. Basi akatengeneza mpango kabambe, watu wakachukuliwa mmoja kwa mmoja, mmoja baada ya mwingine, makusudi ya nini? Ya kuregesha ule mfumo wa ibada unaostahili. Ndipo tunaona kwamba miaka ya ile 1300 AD kukachipuka mtu anayefahamika kama John Wycliffe. John Wycliffe, kwa sababu kulikuwa katika giza lile hakukuwa kuna uwezekano wa kujifua na Biblia yako ya kivyako, isipokuwa tu ni makuhani wale wakuu walikuwa na hizo Biblia. John Wycliffe kwa kutumiwa na Mwenyezi Mungu akarestore usomaji tena wa Biblia kwa kufanya kitu gani? Kwa kuprint copies za lugha tofauti tofauti na kuanza kwa hivyo watu wakapata nafasi tena ya kusoma maandiko. Unajua kitu cha kwanza kama unataka kuregesha ukweli ni kufanya watu wakaweze fanya nini? Kusoma, si ndio? Bila kusoma wanabaki kwenye giza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akatumia mtu huyu akaunda hizo copies za Biblia, na hizo copies naye akaanzisha kanisa wakati ule. Kwa hivyo ikawa ndio mwanzo wa kujitoa katika yale makanisa ya giza, katika lile kanisa lenye kuziba watu macho. Kwa hivyo akaanza mstari wa kwanza wa kujitoa na kuanza na kanisa. Kanisa lake lilikuwa linaitwa Lollards. Hata hivi leo naamini bado lipo. Wakaanza lile kanisa. Miaka 100 inayosonga mbele tena baadaye, Mwenyezi Mungu anachipua mtu mwingine kurestore ukweli wa pili. Nataka utege masikio vizuri. Akainua mtu kwa jina Martin Luther. Miaka sasa imeanzia 1400 AD to 1500 AD. Nafikiri wengi tushasikia hilo jina Martin Luther. Wangapi washalisikia? Asante. Kwa hivyo tuko pamoja, asante. Tunaendelea. Nataka tupate ile picha, alafu tutakuwa na dakika fupi kabisa za kumalizia. Saa 7:30 nitakuwa nishatoka. Asante. Akainua mtu kwa jina Martin Luther. Martin Luther akasema ya kwamba kuna kitu nakiona hakiko sawa. Baada ya kwamba amepata zile copies na kujisomea mwenye Biblia, akaona kuna jambo katika hii dini ambayo haiko sawa. Ni jambo gani ambalo haiko sawa? Naona hii dini inafundisha ya kwamba ukombozi, ukitaka kusamehewa dhambi ni lazima ukaweze kulipa. Hiyo dini hata leo bado inafundisha hilo kwamba ukilipa ada fulani unaweza kusamehewa dhambi zako. Ndio maana mpaka leo ni nini? Tajiri kabisa, tajiri kubwa kabisa, tajiri kubwa kabisa, kwa sababu inapokea unajua hata kama ni hapa ingekuwa msamaha ni wa kulipiwa na fedha, basi tungekuwa matajiri. Maana hapa naona wenye dhambi wenzangu tuko wengi kabisa. Haya, tuombe Mungu aweze kutusamehe. Asante. Kwa hiyo Martin Luther akasema ya kwamba hapana, hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Hiyo si kwamba ni nuru ilikuja kwake kihivi hivi, ni Mwenyezi Mungu alijaribu kurestore that truth in him. Kwa hivyo akaanzisha kanisa ambalo linafundisha ya kwamba sio lazima ulipe pesa ili uweze kuwa na kusamehewa dhambi, lakini tayari tushalipiwa msamaha wetu kupitia kwa Kalvari. Sijui kama tunaelewana kufikia hapo. Naye akaanzisha kanisa linaitwa The Lutheran Church. Wengi si tunalifahamu, hata tumeiga mitindo. Bahati mbaya nilikuwa na analyze kidogo niangalie ile mitindo ya Lutheran na ya Adventista. Ni kama wengi wa Adventista tumekopi kule, hata hii style ya kwaya ya kudance hivi tukienda hivi kidogo kidogo, kumbe zinatoka kule. Enda kufanya uchunguzi. Kuna ule wimbo unaitwa Haiwezekani, haiwezekani. Ushaona wakidansi na Nimeona status za washiriki wengi kabisa anaweka hiyo kitu. Ni huko. Asante, wewe tafuta hizo nyimbo. Utakuta kama kuna comparison kidogo kidogo kati ya Lutheran na Adventista, lakini tuwe macho tusije tukamezwa kule. Haya. Kwa hivyo alipochukua lile kanisa, ukweli wa pili ukawa umedhihirishwa. Mwenyezi Mungu anajaribu kufunua ukweli kwa kanisa pole pole. Hangeweza kufunua tayari yote kwa pamoja, lakini baada ya muda fulani anarestore ukweli. Baada ya muda fulani anarestore ukweli. Baada ya muda fulani anarestore ukweli. Miaka ikapita, naye Mwenyezi Mungu akasema kuna ukweli mwingine ambao nataka kurestore, ambao ni miaka ya 1500 AD. Miaka hiyo 1500 AD akainua mtu kwa jina John Calvin. John Calvin akaanzisha kanisa baada ya kugundua ya kwamba watu wanafundishwa ndani ya hili kanisa la serikali ya kwamba kumuomba Mwenyezi Mungu ni lazima upitie kwa kuhani ama kwa priest, ukakae pale akiwa ameganyiwa na curtain, mmoja mwenye dhambi huku na priest kule, akae pale katikati kuna pazia, alafu anamwelezea shida zake, alafu yule kuhani anasamehe dhambi. Akaona pana, mwenye kusamehe dhambi ni nani peke yake?
Mungu.
Ni Mungu. Mwanadamu hawezi kufanya nini? Hawezi kusamehe dhambi. Akaona hapa kuna urongo. Ni kweli Mwenyezi Mungu anaweza kutumia mtu, lakini sio kusamehe mpaka dhambi. Kuna mambo anafanya kupitia kwa mtu, lakini kusamehe dhambi hivi sasa tunaweza kuenda direct, kwa sababu kuhani wetu hapo kale alitumia, lakini kwa sasa kuhani wetu ni nani?
Yesu.
Ni Yesu Kristo, yuko tayari mbinguni. Kwa hivyo tunaweza kuomba wapi? Direct kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumesema anaitwa nani yule?
Calvin.
Eh?
John Calvin.
John Calvin, si ndio? Akaanzisha kanisa ambalo linaomba Mwenyezi Mungu direct, sio kupitia kwa kuhani. Hilo kanisa linaitwa Presbyterian Church kwa lugha ya huku kwetu, na unajua tuko East Africa, kwa hivyo inaitwa PCEA. Wangapi wanajua PCEA? Si mnaijua? Kwani hamijui? Pengine historia tu hamkuwa mnaijua, lakini ndio hiyo. Kwa hivyo PCEA ikaanzishwa pale. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuileta pia ile nuru kupitia wapi? Kwa PCEA. Akaianzisha ile nuru na ikaendelea kung'ara, ikaendelea kung'ara. Sasa watu wanaomba direct kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, sio lazima kupitia kwa yale mabooth ya maombi. Akaendelea Mwenyezi Mungu katika kurestore ule ukweli ili akaweza kuilifanya kanisa likaweze kutakasika. Akaendelea kurestore, akainua mtu mwingine, watu wawili, mmoja anaitwa John na mwingine anaitwa Roger Williams. Roger Williams nao kwa sababu wamepata kusoma Biblia, Biblia tayari ziko available, naye akaendelea kusoma na kugundua.